Bwana Chris, je, unampokea Bibi Nicole kuwa mke wako katika shida na raha, taabu na mateso, na mpaka pale kifo kitakapowatenganisha? Ndiyo, nakubali. Ee Mwenyezi Mungu utusaidie. Je, Bibi Nicole, unampokea Bwana Chris kuwa mume wako wa ndoa kwa shida na raha, taabu na mateso, mpaka pale kifo kitakapokuja kuwatenganisha?
Ndiyo, nakubali. Ee Mwenyezi Mungu, naomba utusaidie.
Tenganisha nyinyi kwa pamoja na hakuna atakayewatenganisha. Mkapate kupata familia, vizazi vyenye baraka katika vizazi na vizazi. Basi Bwana Chris, unaweza kumbusu Bibi Nicole. Hongereni sana, Mwenyezi Mungu akapate kwenda kuwatangulia na mkapate kuishi kwa amani siku zote na baraka tele.
Nicole, hongera sana na umependeza. Najua leo ni siku yako muhimu. Nikutakie kila la heri katika maisha mapya, wewe pamoja na Chris. Nimefurahi kuweza kuiona siku hii na kuwa mmoja wa watu ambao wameshuhudia siku hii. Sasa hata machoni kwa Mungu umekuwa ni mama yao kina Ruthi halali kabisa. Na kuomba pindi mwanangu anapokuja huko, nisaidie kuniangalizia. Hata ikitokea sipo, niangalizie na umwelekeze tafadhali. Anapokosea, yule ni kama mtoto wako, unaweza ukamkanya na kuzungumza naye. Lakini kiukweli siku yenu imefana na imekuwa ya kupendeza. Nimefurahi kuwa mmoja wa watu waliohudhuria. Mama Ruthi, nikushukuru sana kwa kujitolea kunipeleka nikanunua gauni, viatu, nguo vya hii siku yangu muhimu kabisa. Nikushukuru pia kwa kusimama kama dada katika maisha yangu na kuweza kukamilisha hili. Unajua mwenyewe nisingeweza. Wakati mwingine nilikata tamaa na sikujiona nikisogea mbele. Nilipokuja kwako nikiwa sina chochote kile cha kufanya, ulikubali kuacha shughuli zako na kuweza kunisapoti. Mama Ruthi, nikwambie tu, mimi na wewe ni sawa tu. Ruthi atakapokuwa kwangu ni sawa na atakapokuwa kwako. Nikushukuru kwa ukarimu wako, hata pale uliponiongezea pesa pindi nilipokuwa sina pesa ya kulipia vitu hivi. Asante dada, asante. Oh, asante Nicole. Ni kidogo ambacho ningeweza kufanya. Furahia siku yako, ikawe ya kupendeza zaidi. Hongera sana Chris. Hongera kwa maamuzi ambayo umechukua. Ni maamuzi mazuri na ya kupendeza. Najua Ruthi sasa ana mama, na hata nikiwa sipo, na uhakika kabisa Nicole atamjali mwanangu kwa usaidizi pia wa baba yake. Najua Ruthi kidogo ni mkorofi, lakini najua unapokuwa wewe mambo yataenda sawa. Baba Ruthi, nikushukuru sana kwa kumjali mwanangu na kumwonyesha mapenzi ya baba. Najua mwanzoni nilikuwa nafanya makosa kuweza kumficha baba yake ni nani, lakini kiukweli tokea amekujua amekuwa ni mtoto mwenye furaha. Kwa hiyo nikushukuru na nikutakie kila la heri katika siku yako.
Nashukuru Mama Ruthi, nashukuru sana. Nashukuru pia kwa kuwa karibu na Nicole na kumsaidia Nicole. Mama Ruthi, nashukuru kwa kunipatia Ruthi na kuniweka karibu naye. Amefarijika na nimefarijika kwa yeye kuweza kuwafahamu ndugu zake na kukutana na ndugu zake, kwa sababu kama baba Nitakuwa ndani ya moyo wangu ni msafi kabisa, kwa sababu wanangu wanajuana na kupendana. Ningejisikia vibaya sana iwapo wasingejuana na wasingetokea wakakutana pamoja. Mama Ruthi, nikwambie kitu kimoja tu. Mimi kama baba, kiukweli kabisa, nafarijika kuiona familia yangu ikiwa na muunganiko ambao upo sasa hivi.
Rosie, ni nini kinaendelea huku nyumbani? Manake uliniambia kwamba unaondoka na bado upo, na ndio maana unaona sikuacha pesa yoyote mezani. Hebu niambie, kama umekuja kukaa useme kabisa kwamba nimekuja kukaa, so unaaga unaondoka halafu nakukuta. Mimi sitaki kuwa ni dada ambaye ni dada mkorofi. Nataka nijue ni nini kinachoendelea. Kwa sababu pia yule babu yako amenifata kazini. Yaani kaja pale kazini sijui kama kitu gani. Amekuja ameweka nguo zako kwenye mfuko na ameleta. Hii ni tabia gani? Analeta pale kazini. Ina maana yule babu anaweza kunikosea heshima kiasi hiko? Unajua nimejiuliza maswali mawili matatu. Ni mimi nilikuwa ni mpenzi wake. Amekuletea nguo kazini? Amekuletea nguo kwenye mfuko? Yule mzee ana kichaa. Ana kichaa. Anataka kunijua mimi vizuri. Nahisi yule mzee anataka kuchanganyikiwa. Ehe, na wewe ukamwambiaje? Kwa sababu ninavyokujua dada yangu ulivyokuwa na kimbelembele. Ulizipokea? Na kama ulizipokea alikuwa ni bwana wako? Ni wewe ulikuwa unakaa naye? Kwa nini asizilete akanikabidhi mwenyewe? Nimuone na huo mfuko. Aniambie kama nilienda kwake na mfuko. Haya ni madharau haya. Alafu unaniuliza nakaa mpaka lini? Wewe unataka kufanyaje? Unataka kunifukuza kwa sababu ya haka kajumba kako? Sikiliza nikwambie dada Flora. Kama unitaki niambie moja kwa moja kwamba sitaki ukae nyumbani kwangu. Na sio niulize mbona nipo, nimeaga, nimenini. Naweza nikawa nimechanganyikiwa kiakili. Rosie, mimi na wewe sio watoto wadogo sasa. Kila unachokifanya utambue kwamba kina athari zake, mdogo wangu. Huyo babu ana pesa na ni mtu mzima. Ulitegemea afanye nini? Niambie kama umeshaharibu hili nijue, hata nikikutana naye ni wapi pa kusimamia. Kwa sababu mimi nilimwambia aondoke na nguo zake. Mimi sikuwa mke wake, wala sikuwa naishi na yeye. Hiyo ni wewe na yeye. Mmalizane kama mmesha sababishiana matatizo. Lakini mdogo wangu, ninakuuliza kama uko hapa kwa sababu ile kuna vitu unaviona havipo. Ni kwa sababu mama hatumii na sioni umuhimu wa kuviweka. Kwa hiyo kama unasema unakwepo, ina maana na mimi najua ni vitu gani niweze kuleta, ndo maana yake. Nipo nyumbani kwako Malkia. Unaweza ukaleta vyovyote unavyovitaka. Si nyumbani kwako bwana. Na bangaiza bangaiza siku mbili tatu, mambo yangu yakiwa mazuri nitaondoka. Kwa sababu naona hauna amani pindi nikiwa hapa. Kwa hiyo acha kujidai ulete, upandishe, ushushe. Najua siku hizi unipendi hata kidogo. Na ndio maana nasikia alikuja amba hapa anatafuta kazi na hakuna mtu amenishirikisha. Mmeungana ili muweze kunipiga vita. Swala la huyo babu niachie mimi, ni mume wangu, niliishi naye mimi. Tutamalizana vile anavyotaka. Na wewe kaa mbali na mambo yangu, usiingilie hata kidogo, ni ya kwangu mimi. Ukimtunza mama yako inatosha. Hata ukininyima chakula mimi hata sijali. Nadhani umenielewa. Mtu mwenyewe anayeongea sasa, hata sentano iliyotobolewa hana. Mimi nikae naamba kwa kukusema wewe? Hivi mdogo wangu wewe unafikiriaga vizuri? Kama una stress zako, kaa chini, jipangilie, au nenda kakae uzungumze na mama. Mbona unakaga na mama mnanisema mimi na sijawahi kulalamika? Ha?
Hebu niache niende na mambo yangu, manake watu wana makasiriko. Njaa itakapokushika, makasiriko yatazidi zaidi. Hata wigi utakaposhindwa kulishonia vizuri, ndipo makasiriko yatazidi.
Eti Katie, nikuulize hivi eh? Hiki ni chumba ama chumba cha kutegea panya? Nataka tu nijue. Unajua yani kuna vitu vimekaa huku. Usiku ukishtuka, yani kwa bahati mbaya unafikiri kama mizimu inakufuata. Yaani nimejitahidi na kulala, nikajitahidi hata kuweka hiki kichwa nipumzishe fuvu lipate kupumzika, lakini wapi? Nikitizama hivi katika giza naona kama mashetani yapo humu ndani. Hebu niambie, hiki ni chumba cha kunipeleka unajua, alafu kila wakati nikiwa naamka huwa nashika vitu vyangu kama vipo, kwa sababu yani mazingira yalivyokaa, naweza ukashangaa umekutana na vitu vyako vinatembea huko. Oh, hebu niambie ukweli, nijue kama na mimi ni mmoja wa misukule, kwa sababu haiwezekani tukalala kwenye hichi chumba cha kufugia mapanya. Sasa chumba gani hiki? Ukitembea barabarani watu
Edward, hivi wewe umenipenda mimi? Ama unauliza maswali ambayo nisiyoyaelewa? Wewe unaona hiki chumba cha kutegea mipanya hii? Yaani mimi nakaa kwenye chumba cha kutegea mapanya. Katileji, hizi ni ramani. Unajua unapokaa ni lazima uwe na ndoto za kufika mbali. Na mimi ramani ndo ndoto zangu za kufika mbali. I want to travel, nitembelee dunia nzima na kila sehemu niweze kuweka mguu wangu, niweze kujua ni wapi pazuri, ni wapi pabaya. Ndio maana unaona ramani na hizo nukta nundu nyekundu inaonyesha kwamba ni wapi nitakapoelekea. Kwa hiyo kama ni msukule, yaani ungekuta sasa hivi wewe ni msukule Pro Max, lakini sio msukule. Hebu kama umeamua kunioa kwa sababu nimelizia na wewe, tuoane basi.
Katie, yaani unataka unioe haraka haraka tu hivi? Ni kitu gani tena hicho ambacho unataka kukifanya bwana? Unajua baba Chiku, siwezi kukubaliana na hilo kwa haraka namna hii. Hata hujui kitovu changu mahali kilipotumbukizwa. Nataka kukimbilia na kuzikwa na mimi. Hata iko kinyago hapo kichwani hujakitoa. Eh? Ama ndo mizimu ya kwenu sasa. Nataka niweze kujua kama babu yako akubaki huku ndani. Kwa sababu yawezekana tunapiga kelele hapa, kumbe babu yako yuko huku ndani, anazunguka kule na namna gani bwana? Sikiliza nikwambie Katie. Tena nisikilize kwa makini. Katika haya maisha sitaki kugeuzwa msukule. Na ukinigeuza tu msukule, hii unamjua babu yangu mimi. Yaani babu yangu mimi alikuwa anasimama kidedea na kidete. Siku utakuta iko kinyago akiko hapo kichwani. Na ntisha usiku.
Yaani unajua wewe unanishangaza sana. Yaani kwa umri huu unataka tutangaze harusi? Eh? Tutangaze harusi ya nini? Mimi na wewe tayari tumeshapendana na tayari tunaishi pamoja. Mazingira gani unataka uyajue? Hakuna mazingira mengine zaidi ya haya. Haya ndo mazingira yangu. Na kwa kweli nadhani siku kinyago hiki kikitoka hapa kichwani, basi Katiledi nitakuwa sio Katiledi tena. Itabidi niitwe jina jingine. Na mimi siko tayari kwa sasa. Ngoja nikwambie. Edward, umenipenda mimi. Nipende kwa moyo mmoja. Nipende tuendeleze safari ya maisha kwa sababu mimi na wewe bado kidogo tu tung'ooke meno tuwe vibogoyo. Sasa sijui nani atamkokota mwenzie. Najaribu kukuambia lakini naona uelewi. Sielewi wapatwa na nini wewe. Hebu zungumza kama mtu mzima. Wacha kuogopa ogopa, wewe ni mtoto wa kiume.
Mimi ni mtoto wa kiume. Mimi ni mzee wa kiume. Wacha kunipa majina ya vijana ngumbali uliozoea kupeana nayo huko. Ngoja nikae nifikirie, nipe siku za kufikiria kama naweza haya maneno ama siwezi. Itabidi nirudi kule kwa Chiku. Ni afadhali ya kuvunjwa shingo kuliko hiki ninachokiona huku. Kigeuka ni vipaka, kikaa hivi ni chumba cha mitego cha panya. Unaweza mtego hata ukaja ukakunasa sikio bila hata kujua.
Ni hatari sana, tunaishi na silaha huku ndani.
Sukuma mlango uko wazi.
Nisukume nini? Njoo nifungulie, nataka niingie ndani huko.
Umekuja hapa kufanya nini? Alafu unatoa oda kama uko nyumbani kwenu kwenye kile kichaka ambacho mnachoishi. Hivyo una akili timamu? Unakuja unaanza kutoa oda. Wewe unajikuta ni nani? Sikiliza nikwambie wewe, achana na baba yangu. Kaa mbali na baba yangu. Usije ukamharibia baba yangu katika shughuli zake ambazo anazozifanya. Ufanani na ufai kuwa na baba yangu. Hata uone aibu. Yule si mtu mzima wewe kama baba yako. Unatembeaje na baba yako? Nikuulize, unatembeaje na baba yako ama babu yako? Au ni kwa sababu umekuja kutafuta pesa, kwa sababu umesikia baba yangu sasa ni mchungaji, ukajua atakuwa na pesa, si ndio? Visichana vya mjini. Sijui baba ametoka na wapi na wewe. Hata uelewa unaonekana huna uelewa mzuri wewe. Alafu unakuja unapiga tu kelele, unapiga kelele. Unawenda wazimu wewe.
Unajua nilikuwa nimekaa na kutizama na kuangalia. Hii? Badala ya kukaa na kusema mama mdogo shikamoo, tena umepata mama mdogo superstar. Naitwa mama mdogo Rebecca superstar. Umekaa hapo unanipigia kelele. Hivi mtoto akipiga kelele na wewe kweli unaweza kuzisikiliza? Rebecca, naweza kuzisikiliza? Ah, siwezi. Yaani wewe ndo wakusema kwamba kaa mbali na baba yangu. Kama baba yako alikuwa ananifuatilia na nipeleka vichakani muda wote huo, wewe ulikuwepo? Eh? Labda Mwenyezi Mungu amemwonyesha mimi ni mwinjilisti mwenzake. Wewe utajuaje? Unajua, ngoja kwanza nikwambie. Mimi nadhani wewe ungetafuta na bwana kapata kuolewa. Na yule kaka yako mwenye mashavu yamekomaa, yamekauka. Yule si mtu mzima yule. Hata jiwe lenyewe likimwona linamsalimia. Nashangaa bado mko hapa naishi na baba yenu. Halafu naniuliza mimi niachane na baba yako.
Unasema nini? Wewe unasema hivyo kama nani? Wewe ni wa kunipangia ni muda gani natakiwa nikae kwa baba yangu? Eh? Wewe unaanza kujipa majukumu ambayo sio ya kwako, eh? Na umekaa kabisa unamsema kaka Franklin. Inabidi kaka Franklin alijue hili. Huna akili timamu wewe mwanamke. Ndio maana nasema kila wakati, baba sijui amemtoa wapi huyu. Tena wakati mwingine ukifungua mdomo wako utanijua vizuri mimi ni nani. Usinichezee, kwa sababu mimi sichezewi. Na hata wakati mmoja usitake kujua upande wetu wa pili unasomeka vipi, kwa sababu hautopenda hata kidogo. Na pia nikwambie tu, kaa mbali na familia yangu. Wachana na familia yangu kabisa.
Yaani unajidai wewe ndo unaweza kupandisha mashetani. Alianza kumsema mwenzake ni nani? Si ni wewe? Yaani nimebonyeza kitufe kidogo tu, umeshaanza kuchanganyikiwa. Nakwambiaje, mimi ndo mama yako mdogo. Utake usitake. Tena baba yako akija hapa, naweza nikalia nikajigaragaza hapo chini nikasema kwamba ulitaka kuninyonga. Kwa taarifa yako, wachana na mimi kwa sababu hata mimi hamnijui. Hata mimi mwenyewe nina kichaa changu. Na iko kichaa nikikianzisha hapa, we mwenyewe nakwambia utachanganyikiwa. Niache kabisa. Nimesema baba yako nitamuoa. Mimi ni mke wa mchungaji. Na baba yako ashukuru Mungu amempata star. Na huu mjomba ulivyokuwa mzuri, nakwambia nitawafukuzia huko nje. Kwani nimesema uongo? Wewe na kaka yako wote mmeshakomaa. Toke huko barabarani na mkapate na wachumba. Mkaombe mpate na wachumba, msije mkaja mkakanyaka mafuta baadaye. Nimeshasema.
Nimesema uondoke. Ondoka. Ondoka mara moja. Toka nyumbani kwetu, panya rodi we. Toka.
Yaani anamwita mama yake mdogo panya rodi. He, hanijui. Nitamshikisha adabu.